Nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia.
From US, nimeland with my man. So unaona the man that I have. Eh?
Simuone.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my baby.
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje.
Hmm?
Sikuamini wallahi.
First of all,
No, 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 no.
Si usalimia mdomo.
Wewe sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Ndio.
Mom! Mom!
Wale mtoto anaita mom.
As for you,
Hmm?
Ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
So daktari, unaweza ukamwambia mimi nataka mke hapa hivi na
Ndio. Ndio. Nitamwombea. Wewe baba, nakuomba siku ya leo, huyo kijana iko kwa kitanda hapo na anaumia.
We, ni nini mnafanya?
Baba, ukipona yeye, tunasema ni jina
eh?
Ona, mnafanya nini?
yako, tunasema ni asante.
Mmekuja huku kufanya nini?
Wewe ndani, wewe toka nje.
Mmekuja huku kufanya nini?
Ni
Nyambu nini mbaya kwani? Unajuaje
mimi naombea mgonjwa.
Mmekuja kufanya nini?
Misha anakaa hapa?
We mmejuaje ako huku?
Si mimi naombea mgonjwa. Iko nini? Wewe ni nani?
Unamwombea, mmejua aje ako huku?
Wewe nani? Wewe toka.
Mmejuaje ako huku?
Wewe toka nje, wewe toka nje.
Tumeleta daktari, tumekuja hapa hivi aombea mgonjwa.
Nani
Mimi
Mbona hutaki
amekuita huku?
nimekuja kuombea mimi
aombewe?
Nani amekuita?
wewe ulijua kitu ilifanya huyu.
Mi najua kenye ilifanyika, si ndio nakujanga huku kumuona.
Oh, wewe ndio ulimwagia yeye hiyo asidi.
Mi nakujanga huku kumuona, nyinyi mmekuja hapa
Eh, tunakuja ku?
Kumuona namna gani? Wewe ndio ulikuwa na mpango.
kufanya. Niko na mpango gani?
Eh?
Naweza kuwa na mpango kama mi ndo nakujanga kumuona.
Mpango ya hao kumwagia yeye
Sasa nimekuja huku kumuona. Nyinyi nani amewaita hapa?
Asidi hiyo alimwagia, unaona vile niko?
Nani amewaita hapa?
Eh?
Na mmejuaje ako huku?
Nani?
Kwani huko unataka tujue anakaa hapa?
Haukukuwa unataka kutujue?
Sikuwa nataka mjue, mnajua mfanye nini? Nini imewaleta huku?
Ulijua anataka. Ulikuwa unataka kae hapa milele na milele kama naumia, si ndio?
Kazi yenu ni kushinda nini imewaleta huku?
Wewe toka, wewe toka.
Mmejuaje ako hapa?
Mimi daktari paka ni
Mmejuaje ako hapa? Tumekuja kumuombea, unamuombea nini?
So Nyambu iko hivi. Nyambu, the last time tulikuwa pale ulileta commotion.
hakuna kitu kama hiyo. Wewe toka.
Tukakwambia tutaki hizo commotion, si ndio? Sasa tumekuja kuona Mishi hapa hivi. Nataka daktari amuombee na atoke hapa. Unaona situation yako sasa hii?
Atoke hapa.
Anamuombea nini? Nani amekwambia hii ni maombi?
Bado unataka tu kae tu kwa kitanda.
Mbona hutaki maombi?
Mbona hutaki maombi?
We mbona mnataka kumuombea? Nani amewaleta hapa?
Kama hutaki maombi,
Ngoja kwanza, ona tusiende sana. Nani amewaleta hapa? Nani amewambia ako huku?
kwani hospitali tukisikia mtu iko na
Nani amewambia ako huku?
Nani amekwambia daktari hawezi akajua penye mtu yuko?
kwani mimi
Anajuaje?
Hmm?
Huyu ni daktari ama ni uchawi?
Kama anajua kama mtu amepotea na anajua penye mtu amepotea yupo.
Hiyo ni udaktari ama ni uchawi?
Sasa kujua hospitali itafanya nini?
kama mtu ameenda
Kati yako hutaki maombi.
Umejua aje ako hapa?
Mtu hataki maombi ndio mchawi ama nini?
kama huyu kama taki huyu ndio sasa mchawi huyu
Mtu ambaye anataka maombi na hataki maombi, nani mchawi? Eh? Eh?
Mimi
na anajua vile hii kitu ilifanyika.
Eh? By the mganga wako anaendeleaje? Ametoka kwa chuo.
Mganga yako iko namna gani?
ona, msiniulize mi sijakuja hapa mniulize maswali za ujinga.
So that means Mishaki hivi angekuwa ametoka hapo hivi, wewe ndio unasababisha hata atoke hapa.
Mi nataka mniambie nani amewaleta hapa?
Na umemletea nini? Umeleta nini?
We nani aliwaambia ako hapa kwanza?
Ati kwani ni nani? Si ni Mungu?
Hmm?
Eh?
Nyinyi.
Mimi nimezaa pakwa mafuta kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Hata labda hata mkichunguza poa ni nyinyi ndio mlimfanya kwa kitanda.
Ana nani?
Tutajua tu, haina shida.
Juu mmejuaje ako huku?
Haina shida.
We mmejuaje ako huku?
Kusema ni sisi haina shida, but tuta make sure tumejua ni nani.
Sisi tunaomba, tukisaomba Mwenyezi Mungu anasema ako pale.
Sijakata unaomba. Mi nani amekwambia kuja kumuombea?
Kwani ni lazima ni mtu ndiye atuambie
Unakuja huku kumuombea kama nani? Kazi ni mbona mnashinda mmenichunguza, mmenifuatafuata kila mahali.
Sasa tumekufuata ama tumekuja kwa la Mishi? Mishi ni wewe?
Nani amewaambia ako huku? Nani alimleta huku? Ni nyinyi. Mbona hizo siku zote hamjai kuja kumuona?
na
Sasa ndio mmekuja kumuona. Nini imewafanya mkuje kumuona?
unataka kae kwa hii kitanda zaidi ya mwaka ngapi na anaumia, na
Mbona na nikuulize? Na mbona nikuulize
Haijalishi.
tunataka yeye
Haijalishi.
daktari, hata ni jambo zuri sana.
ndio
Mbona akabadilishwa kutoka kwa hospitali alikuwa akaletwa hapa?
Nani amewaambia ako huku kwanza?
Mbona akabadilishwa? Jibu kwanza swali letu.
Mimi ndo nilimbadilisha.
Guys, Mishi hakuwa kwa hiyo hospitali.
wewe
Alikuwa hospitali nyingine kubwa, akageuzwa akaletwa hapa.
Sasa mmekuja hadi na kamera.
So sisi tumekuja hapa. Yes.
Mmekuja hadi na kamera, mnamaanisha mmekuja kufanya nini?
Haukukuwa nataka kamera ionekane, ndio watagundua mambo yako vile ulikuwa unafanya.
Mmekuja kuoneshana wanagundua nini?
Hiyo yako ilizagunduliwa kitambo.
Mi ujinga mko nayo mi by the way, mimi msinilete na mi sitaki na mtoke huku muende.
Hakuna wewe enda, wewe ndio enda kabisa, toka. Huyu sasa ni mgonjwa yetu.
Unajua vipi? Hapa hivi Mishi kwa hapa. Daktari lazima atakaa na ataweza kupata nguvu ya kuongea. Mwanzo tunataka tujue Ni nani huyu alimfanyia hayo yote?
Nyinyi hata mnajua kwanza, mnajua hata venye mnajua hata hiyo bili ya usi nani analipanga. Ama kazi yenyu ni kutembea tu, kusema tuende mnafuatana.
Kwani unalipa bill na mtu hajatoka hospitali?
Mkisema tuende mnatembea mnafuatana, hata hamjui kenye inaendelea. Mmefuatana hapa mnataka.
So shida ni maombi, hutaki aombewe.
Si ati sitaki aombe, mmefuatana
Wewe una
Mbona?
mnataka.
Okay, kitu cha kwanza ambacho
bwana
Juu kazi yenyu ni kushinda kila mahali niko lazima mkuje
kimeniudhi, kitu kimeniudhi kitu kimeniudhi ni kwamba daktari yuko katika maombi, wewe unakuja una interrupt maombi.
waendelea kudhika, hiyo ni mambo yenyu.
una interrupt maombi
Mimi sijui nani amewaleta hapa. Nani hata hizo siku zote hamjai kuja kumuona.
Katikati ya maombi unakuja na vuruga maombi.
Nini nafanya mkuje hapa leo?
ati siku zote.
Mshai kuja kumuona?
Mbona ukambadilisha hospitali?
Wewe mshai kuja
Na kwa nini
Mbona ukambadilisha
kumuona?
ulibadilisha yeye kwa mara tatu, mara tatu?
Wewe kwanza wewe ushai kuja kumuona juu unaongea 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 sana. Kuna bili ya hosi ushailipa. Unajua nani analipanga?
Bili ya hosi inalipwaga kama mtu anatoka ama shatoka. Wewe kwa nini unataka bili lipwe na bado iko kwa kitanda?
Nataka ilipwe, nyinyi ndio mtalipa.
Mimi nitailipa, haina shida.
Kwa nini?
Mimi nitailipa.
Hatujawaambia mlipe.
Kwani
Mimi nimewaambia mtoke.
Sasa niulize,
wewe
Sijawaambia mlipe.
hamjatuambia. Wewe na nani?
Hamjaambiwa mlipe. Wewe usijali, mimi usiniulize hizo
Wewe na nani?
hauna pesa ya kulipa bili.
maswali.
Hata mimi ni kama daktari naombea yeye pia naweza lipa.
Ni sawa basi. Haina shida.
Hata daktari anaweza amua na amlipie.
Mimi naweza amua alafu namlipia huyo na anatoka.
Mimi mtoke huku na muende venye tu mmekuja.
Nani? Wewe ndiye inatakana wewe uende.
Naenda wapi?
Wewe toka nje.
Nyinyi ndio mnakujanga kumuona, mnajua kenye anakulanga, mnajua venye anakaanga hata akiwa huko hosi.
Well, guys. So this means that this ndio imekuwa ikiandamine progress ya Mishi kuwa salama.
Ama kazi yenyu ni moshene, mmekuja tu hapa kuangalia, mmekuja huku kufanya.
Kumbe ni huyu Nyambu.
Ni nyambu anafanya hizi vitu.
Mbona ukamgeuza hospitali ukamleta hapa? Why?
Nia yako ilikuwa ni
Mimi ndio najua mbona nilimleta hapa na mwache kushinda kama mmeniuliza maswali.
nia yako ilikuwa ni nini? Ubadilishe yeye
Mambo ya nia yangu achana nayo.
kutoa yeye kwa ile hospitali unaleta yeye tena kwa hiyo hospitali nyingine.
Sasa unataka aje kumbeba? Mtambeba?
Ninasema mbeba tu. Wewe huwezi kumbeba.
Unataka kumbeba uende na yeye?
Hii sina tena.
Mbebe. Si ndio huyu, mbebe uende na yeye.
Naweza mbeba. Mimi naweza beba yeye.
Unataka kumbeba?
Mimi naweza mbeba.
Mishi atatoka hapa atakuwa salama.
Atakuwa.
If nini yako ilikuwa
Lazima atakuwa poa, si yako hosi, kwani nyinyi ndio madaktari? Ama nyinyi ndio Mungu?
hey.
Si yako
Ala
Hapa hakuna Mungu.
hosi lazima atakuwa poa.
na wacha nikuambie wewe ulisaka na yeye hapa hospitali sasa pata mabadiliko.
Usiniambie nini?
Ndio leo daktari amekuja anataka kuombea yeye na atoke.
Amepata mabadiliko. Mimi ni daktari.
Alikuwa
Mimi
Basi
anatetemeka.
ni daktari.
Sasa anatetemeka.
Unataka nimtibu? Mimi ni daktari.
Alikuwa anatetemeka, si ndio? Sasa anatetemeka.
alikuwa
Mimi kazi yangu ni kukuja kumuona. Sasa ukiniambia mambo ya kumtibu, unataka
kumuona tu,
Kumuona na kuleta vitu zako kumuongezea, sio?
nimtibu? Mimi ni daktari.
umemuona tu alafu unaongeza hizo madawa ile unajua.
Kama ni wa kupona, kama ni wa kupona ni wa kupona. Siku ikifika ya kuenda
Ati kama ni guys,
Hebu acha nikuambie.
unaenda. Mimi
yeah. Don't say that. Don't say that.
Hebu acha nikuambie. Ukiagi namna hiyo, hata wewe saa ingine mimi nikitaka kesho unaweza kuwa katika hii kitanda.
utafanya. Sufanye, fanya kenye utafanya.
Unaweza
Unafikiria mimi nakuogopa? Wewe ni nani?
Nyambu.
hata tu hii
Nyambu uta regret.
Mimi siwaogopi, nyinyi akina nani?
You will regret.
oh, you regret na utalia.
Haina shida.
Utalia.
Kwani watu wangapi wameregret huku nje na bado wako?
Sikujua. Sikujua daktari, kumbe sikujua.
Ah?
Pole, eh?
Pole, pole sikujua.
Na itakuwa very soon by the way.
Nakwambia pole, we ni Mungu.
Oh, sawa. Mimi si Mungu lakini utalia. Na saa hiyo utalia hata
Ona, mmekuja huku kufanya nini? Uko na kelele, mambo mingi, mmekuja huku kufanya?
saa hiyo utaleta upole yako. Mimi kama daktari nitajiringia wewe mbaya mbovu.
Msinihurumie, usinihurumie na usiwahi nihurumia.
Sitahurumia mtu.
Usiwahi nihurumia. Mimi sitaki huruma zako, kwani we ni
Wataki kuhurumiwa.
Sawa sawa.
nani?
Sawa. Utajua mimi ni nani.
Ndajua.
Utajua.
Yeah, so iko hivi. Nyambu, we are here. Kitu cha kwanza unasema kwamba hutaki maombi, sio? Hutaki maombi kabisa.
Na si mmemwombea.
Eh? Sasa mtu hataki maombi?
Mnataka pia mimi kuniombea?
Eh? Eti?
Pia mimi nataka kuniombea, si mmemwombea?
Eh, tunaweza kuombea. Tukuombea pia.
Mi siwatambui, nyinyi akina nani? Kuja huku kufanya?
So lazima utambue mtu na kuombea.
Oh. Kumbe huyu anaongea hivi.
Ndaongea, mi sinakwambia sikuogopi.
Sawa basi, toka tumalize kazi yetu.
Toka.
Ndatoka na acha naenda na nikirudi nisiwapate huku.
We toka.
Na next time sikuje huku tafadhali.
Tutakuja. We toka.
Unakuja huku kufanya
We
Daktari, huyu mtu anasumbua, omba atoke hapo.
nini? Mzee, kazi yenyu ni kushinda huku mshinde kama kwendeni huko.
ni Mwenyezi Mungu huyo anagi Baba, toa yeye kabisa, toa yeye kabisa, tuna mgonjwa yetu. Toa, toka kabisa.
Amen.
Amen.
Yes, toke hapa kabisa. Yeye anasababisha haya yote. So guys, you can see anakuja hapa hivi anataka kupigana. Hataki tumuombee Mishi. Why? Mbona mtu akatae maombi? Daktari, mbona mtu akatae maombi?
Hapana, yeye alijua sababu alikuwa anakuja hapa, yeye anakujaga na uchawi wengine, alikuwa anataka kuongezea huyu.
Eh? Eh?
Alijua vizuri nikiombea huyu, huyu atapona na ataondoka.
But the guys, what we realize ni kwamba hiyo hospitali sio yenye alikuwa, alibadilishwa akaletwa nyingine.
Yeah.
Hmm?
Mbona akambadilisha? Why?
Bado alikuwa anataka njia akiingia hapa, njia ya kuingia hapa ni mzuri kabisa, ndiye aongezee uchawi. Na huko watu walikuwa very very wanaona vile anafanya, vile anafanya, anamwombea toka.
Kuna restriction, kuna CCTV.
Sasa hapa hakuna kitu
Naona kama sasa alikuwa ameweka drip, daktari ameongezea drip nyingine ya saa hii. Uniambia kekeo kila siku kila siku bila maombi itamsaidia aje?
hivyo mbaya.
Eh? So daktari, Micha anasema ni kwamba hizi vitu zote ambazo ni mbaya, hakuna kitu.
Ndio.
Huyu jamaa atatoka hapa hivi atakuwa salama na atazidi kumshukuru Mungu.
Ndio.
Sawa? Daktari, nataka kitu kingine, naona kuwa tunambembeleza sana. Ningetaka apewe adabu. Tunambembeleza sana.
Wewe tutapewa dawa.
Sawa, hata hiyo nyumba sasa tunataka tuichukue. Guys, je, tulikuwa tumpe nafasi at least afikirie, aone penye ako na tatizo. But yeye tumeona kwamba hayuko remorseful. So what we should do ni kwamba daktari sasa anafaa fanya kazi yake. Mishi hapa hivi nataka akae hapa hivi, atoke hapo hospitali akuwe salama. So sasa hii daktari nitakupa muda umweze kumwombea at least asimame. Guys, hata nyinyi mngependa tu at least hata akae tu. Hata kama si kusimama hapa chini, akae because guys, as you can see ameumia mguu. Oh, pole pole. Pole. So unaona guys, amefungwa hizi mabandage. So that means ni kama walimtocha wakamnini, wakamguza, unaona, you can see. So guys, daktari hapa hivi nataka aweze kumwombea, amwombee Mishi at least akae. Ile kutetemeka ilikuwa sahi haipo. Huu ni uwezo wa Mungu, sio uwezo wa daktari, ni uwezo wa Mungu. Because everything daktari anafanya sio nguvu za daktari, ni nguvu zake Mungu. Mungu anamtumia daktari kufanya kazi. So kwa wale wanakuja wanaulizanga sijui daktari ni mganga, no, daktari sio mganga. So daktari, mimi ningependa nikupea muda muombe huyu kijana at least hata akae.
Ndio. Ndio. Akae.
Akikaa maadui wake ambao walimfanyia hivi, wataibika. Tunataka tumwaibishe shetani.
Wataibika.
Sawa? Tumwaibishe. Tumwaibishe kabisa because Nyambo amekuja hapa nasikia na kukelelesha. Hana aibu. Anataka kuongelesha bana anataka. Unaona hata anataka ni kama anataka kushika shati.
Nyambu acha.
Mbona mtu afanye hivyo?
Nyambu alikuwa anaongezea, analeta dawa kuongezea huyu, huyu azidi kukaa tu hapa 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 hapa. Sasa alipoona tukikuja nitaombea huyu, huyu atoke, ako kwa anataka. Sijui nia yake kubwa ilikuwa ni nini, sijui alikuwa anataka huyu aumie na ifike mwisho akufe.
So umesikia hata sijui akisema eti kama ni mtu wa kwenda ni wa kwenda. Why should a person afikie aseme hivyo? Eti kama mtu ni wa kwenda ni wa kwenda, why?
Wakwenda. Na alikuwa na mambo na iko tu
Ati umeleta hospitali mgonjwa hospitali alafu unaanza kusema eti kama ni wa kwenda. Wewe kama wewe mgonjwa wangu, kama wewe ni wa kwenda, wewe ni wa kwenda. What does that even mean?
nia yake ilikuwa ni mbaya. Alikuwa anataka huyu azidiwe kabisa na hata akufe hapo.
Alafu daktari, aki ningependa umkinge.
Ndio.
Sawa?
Mimi nitamkinga.
Muombe, mkinge.
Mimi tena hiyo maombi hiyo nikisaombea yeye itakuwa tu mzuri kabisa.
Itakuwa sawa kabisa. Yes. So guys, wacha nini? Naweza kupa dakika moja, ongea naye mbio mbio. So guys, wacha ongea na simu. So labda ni kazi ameitiwa. So guys, wacha kuja muombe hapo hivi afikiri kila kitu kitakuwa sawa. So guys, just stay tuned.